Tumekuwa na kanuni moja ya kwamba tumezidisha makamasi kanisani na vimachozi, lakini kwenye swala la kusimamisha dhabihu kwenye lile jambo huko hatupo. Mwenzako anapoenda kwa mganga wa kienyeji haendi na machozi wala haendi na vimakamasi. Akienda pale akiambiwa Mama Angela, huyo sadaka kiasi gani? 200,000. Anaenda. Na pale unakuta wengine mpaka sasa hivi wanadaiwa. Ukijaribu kuwauliza hizo hela wamepeleka wapi, kuna siri kubwa hapo. Siku ya kikopo unakuta amesimama. Jamani, wana kikundi, mimi nilikuwa na jambo langu. Hata ongea ni jambo gani? Nilikuwa nataka shilingi 200,000. Lini? Ijumaa. Kumbe ameenda kwa mganga wa kienyeji akamwambia Jumamosi asubuhi saa 11. Fika na hiyo 200,000. Alafu ukifika rusha hapo, geuka, kimbia, usiangalie nyuma. Maana ukiangalia nyuma adui wako hatutamshika. Unakuta kaweka kwenye kibahasha. Na nikizia kwa mganga wa kienyeji, wewe saa hiyo upo kanisani. Mwenzako amepeleka kitu kinono ambacho kina neno na kimeshatamkiwa maneno tayari. Sikia nikuambie mwana wa Mungu, kuna watu wanaingia gharama kwa ajili ya maisha ya watu ili kuyaharibu. Kuna watu wanaingia gharama kwa ajili ya uzao wako wewe kama wewe ili kuufelisha. Kuna watu ambao wanaingia gharama kwa ajili ya kupoteza mwelekeo wa maisha yako. Wanaingia gharama ipi? Wanaingia gharama ya sadaka. Yuko tayari kwenda kula deni kwa ajili ya kupambana na maisha yako na uzao wako. Lakini wapendwa wa leo wakute, kuna mambo mengine ambayo yanahitaji maombi, mambo mengine ambayo yanahitaji sadaka itakayotangulia maombi yaje nyuma. Kuna vita hii maiki inanipigia. Kufuli iliyofungwa na ufunguo, kinachoifungua ni sadaka. Na kanuni ya mtu aliyekabiliwa kwenye eneo lolote, kinachomfungua sio kelele za maombi wala sio kunena kwa lugha, kinachomfungua pale ni sadaka. Haleluya, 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 haleluya. Wakati mwingine unaweza ukapambana, lakini huoni mwanga, kwa sababu tayari kuna mtesi aliyesimama, hataki upende. Mpaka ndoa zingine sasa hivi tunavyozungumza, zingine zimetolewa sadaka, kwamba hii sadaka ninaisimamisha inakuwa kama fimbo juu ya ile ndoa, watakuwa wakulia mpaka kienyewe. Sadaka hii nimeitoa, imeweka familia ya fulani gerezani. Sikia mwana wa Mungu, kuna mambo ya ajabu sana. Tuulize sisi tunaokamata maajenti. Kuna mtu anatoa sadaka, anaandika jina kwa. Kuna wakati wa kukwama, kuna wakati ambao utasaidiwa na maombi ya mtume wala nabii wala mchungaji. Kinachokusaidia ni kukimbilia madhabahu na kumwambia Bwana, kumbuka sadaka zangu. Bwana, kumbuka mema yangu niliyoyafanya. Bwana, kumbuka ile sadaka niliyokutolea. Bwana, kumbuka ile sadaka niliyokutolea. Kuna wakati ambao utasaidiwa na maombi ya yoyote, utasaidiwa na mafuta ya upako, hata tukikuogesha nayo, utasaidiwa na maji ya upako, utasaidiwa na maombi ya yoyote. Kitakachokusaidia ni sadaka ambayo ulitoa mbele za Bwana, ambayo imefanyika kuwa ukumbusho. Pale unapokwama unamwambia Bwana, kumbuka sadaka yangu. Bwana, kumbuka mema yangu. Haleluya, haleluya. Kuna wakati ambao lazima utoe sadaka pia ya kushinda. Sadaka ya kushinda. Hebu naomba mtumishi wa Mungu soma hilo andiko kwa habari ya sadaka. Hilo andiko la Matendo ya Mitume. Naomba nisaidie kusoma mtumishi wa Bwana.
Wapi?
Matendo ya Mitume 10 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Now.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Now.
Naye alikuwa na
Kama saa 9 ya mchana.
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
Malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio,
Akamtazama sana, akaogopa, akasema,
akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu.
Naam. Zimefika wapi?
Juu.
Zimefika wapi?
Juu.
Angalia kwamba sadaka zinafanya nini, kwa sababu kuna wakati, sikia nikwambie, kuna wakati unaweza kukumbana na mapito, mwana wa Mungu, hata kuomba hauwezi. Punga mikono yako juu kama tunaelewa.